Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kama tunavyofahamu kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi wa ndugu wenye imani ya Kiislamu kuwepo sehemu tulivu na kupeleka akili zao zote kwa Muumba wao, huku wakiomba toba katika yote mabaya walioyafanya na kuhitaji kutakaswa na Mwenyezi Mungu ili kuanza msimu mpya wa maisha yao. Nandy mke wa Billnass ni Mkristo, lakini tumeshuhudia kwamba ameachia wimbo maalum kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na pia Nandy anaonekana amefunga mwezi huu mtukufu. Wengi wanajiuliza inakuwaje Nandy Mkristo anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mino TV tumemtafuta mmoja kati ya masheikh na kuzungumza naye ili aweze kutupa ufafanuzi juu ya hichi ambacho mke wa mzee baba Billnass, Nandy the African Princess, amekifanya. So naomba uweze kusikiliza ufafanuzi wa Sheikh, yawezekana pia na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza about hichi ambacho Nandy amekifanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamuhimidi Allah tabaraka wa taala, muumba wa vyote vilivyomo, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio aliyetuwezesha kwa kila namna. Nimepokea maswali kwa wakati tofauti tofauti, watu wakiwa wanataka kufahamu, kuzingatia, lakini pia kuelimika katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ambapo Waislamu wote duniani wapo katika mfungo wa mwezi huu wa Ramadhani kwa kutafuta radhi za Mola wao, za Mwenyezi Mungu, na ili waweze kupata kuingia katika uchamungu kama vile inenavyo Qur'ani. Sasa katika jamii yetu inayotuzunguka ina watu wa imani tofauti tofauti, ina watu Budha, Kukun, Meman, Shinto, Hindu, Tao, Comfort, Sikh, Punjabi, Baniani, kadhalika na rafiki zetu ambao ni Wakristo. Kuna habari zinaonyesha kwamba binti mmoja au dada mmoja ambaye ni mwanamuziki huyu hapa Tanzania maarufu anayejulikana kwa jina la Nandy, kama inavyosemekana kwamba licha ya kwamba yeye si Muislamu, lakini sio Nandy tu, na wengine ambao si Waislamu wakaonesha kuvutika au kuvutiwa katika kushiriki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuingia katika saumu ya Ramadhani. Sasa limekuja swali hapa, je, Uislamu unaonaje? Maelekezo ya Uislamu yapoje kwa mtu ambaye si Muislamu kama Nandy na wengineo, akapenda yeye kuingia katika saumu ya Ramadhani, kadhalika wengine wakaisifia ile Ramadhani ikawapambia. Jambo la kwanza, hii ni hatua nzuri sana ambayo mimi nitumie nafasi hii kwa kushirikiana kwa maelfu, kwa mamilioni ya Waislamu wote duniani kumpongeza Nandy, lakini kupongeza watu mfano wake ambao si Waislamu kwa kuheshimisha mwezi wa Ramadhani na wao kushiriki kwa kuwasindikiza Waislamu katika fungo hiyo au mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwa kwamba ni jambo ambalo wao wamelipokea uzuri na wameliunga mkono. Hii kwanza tunawapongeza sana. Lakini pia licha ya kwamba katika funga kuna shurti ambazo mashekhe wameziainisha kwa mujibu wa vitabu, lakini shurti kubwa kuliko yote, mtu ambaye anakuwa amefunga ni mtu ambaye anatakiwa akubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini pia akubali mafundisho ya mitume ambayo Mwenyezi Mungu amewatuma hapa duniani. Kwa hivi basi, kama Nandy na wengineo watadiriki au watakubaliana kushiriki kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani ili na wao wahesabike kwamba wameingia katika fungo au kuingia katika saumu, basi ni wajibu wao na ingependeza kwao kukubali amri ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio kaamrisha funga hiyo, lakini pia kukubali maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Manabii hao wamekabidhiwa funga, akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama aya ilivyosema, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama Nandy na wengineo watakubali kufata amri moja kwa moja, basi watakuwa wako sahihi kabisa. Na kufata amri hapa ni vipi? Kufata amri ya hapa maana yake ni kutamka shahada, yani kutamka shahada. Kutamka shahada katika imani ya Kiislamu maana yake ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hilo ndio jambo ambalo linaweza likamfanya Nandy na wengineo kuwa funga yao iwe sahihi kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamkaribisha Nandy huyu mwanamuziki na wengineo wale ambao wamevutiwa kuingia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini katika kushiriki ili funga yao sasa iwe imeambatana na wale Waislamu, basi ni wajibu wao na wao wamkubali Mwenyezi Mungu kama wanavyomkubali hawa Waislamu katika funga hii ya Ramadhani, na kisha wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo I can only welcome waingie katika imani ya Kiislamu ili funga yao iwe ni wenye kukubaliwa barabara. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,